Sikilizeni, Qur'an inawaambia
Wala hakuna yeyote katika nyinyi,
hakuna yeyote katika nyinyi, yani Waislamu,
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Kwa hivyo Waislamu wafikie wapi?
Jahannam.
Wafikie wapi?
Jahannam. Mbona hapo isoma hivi tena, mwalimu ala yuko mfukoni.
Aka
Nipo.
Wanasema Allah yuko. Wewe acha hizo zingine za kesha. Jamani, mada safi kabisa.
Kwani mmeegeza simu saa hii? Mshindwe. Msomaji kwanza katangulia, mimi nilidhani msomi huyu kasema Waislamu wataenda wapi? Motoni. Hapo lazima ningerudi 1971. Hebu tumfundishe huyu, huyu alikuwa anasomea Uislamu wapi?
1971.
Alikuwa shekhe lakini alisomea dirishani. Teremka chini.
Inasema hivi.
Ndio.
1971.
Anasema Waislamu wataenda motoni.
Wala hakuna yeyote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Ni nini?
Ni wajibu wa Mola wako.
Hebu twende tafsiri ya wasomi, watu wamebobea katika elimu. Teremka chini.
Inasema hivi.
Ndio.
Wanaokwenda peponi, yani paradiso,
wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni,
na wanaokwenda motoni, wote wanapitia njia moja,
wote wanapitia njia moja.
Alafu wa motoni wanaanguka huko, na peponi wanaendelea na njia yao ya kufikia huko peponi.
ndio, Kwa hivyo pale panazungumzia barabara sirat, watu wanapitia pale juu wote, wa motoni anaanguka, wa peponi anafanya nini?
Anapita.
Sio kwamba Waislamu wataingia jahannam, ushindwe.
إنك أنت السميع العليم.
Amin.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
Amin.
وفي الآخرة حسنة.
Amin.
وقنا عذاب النار.
Amin.
ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Amin.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا.
Amin.
ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا.
Amin.
ربنا ولا تحمل لنا ما لا طاقة لنا به.
Amin.
واعف عنا.
Amin.
واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا.
Amin.
فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الظالمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم. Nadhani tumekamilisha maombi yetu ama dua yetu. Muda ndio huu, wamekuja masaa, si masaa ya muhadhara tena haya. Haya ni masaa ya Timotheo kuuza vitabu na CD, sio masaa ya mahubiri. Muda mchache sana, lakini nadhani nitarudi huko nyuma kwa mwenyekiti aweze kutegeza muda wangu dakika 15 niweze kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sehemu hii ndogo ambayo ndio sehemu ambayo inapatikaniwa maneno ya Allah katika kijiji hiki chote kizima. Leo mada ni kati ya Muhammad na Yesu, nani mtume kwa watu wote? Hii ni mada kama alivyotangaza mwalimu wa Kikristo jana, alisema leo mada itakuwa kati ya Muhammad na Yesu, nani mtume ametumwa kwa watu wote. Na vile vile nawajuza, kesho tutaangalia mada ya dini, maana mada mbili mmechagua nyinyi, sisi na sisi tunachagua mada ya kesho tuweze kujadili dini. Alafu mkutano huu hapa ni mwanzo tu, kama nilivyosikia, unahama siku ya Jumapili utakuwa kule sehemu za Thika Town. So nataraji na Thika na nataraji itakuwa mkutano mkubwa kabisa. Tunataka mlete walimu wote wa Kisabato pale, tukutane katika sehemu zile. Naanza muda wangu sasa, sijui kama ulikuwa umetegeza, huyo ni wako, ndio naanza wangu sasa. Kwa hivyo tunaangalia kati ya Muhammadi na Yesu, nani mtume aliyetimilizwa ama mtume kwa watu wa dunia mzima. Mwanzo kabisa ningependa kuanza na mtume aliyekuja alafu akaja mwenzake, maana kuna mwenye kutangulia ndiyo akaja mwenzake. Aliyetangulia ni nani? Ni Bwana Yesu. Yesu alikuja, Muhammad alikuja nyuma ya Yesu miaka zaidi ya 600 nyuma ya Yesu ndipo alikuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kwanza tumwangazie Yesu, maana ndiye aliyetangulia, ndiye mtume wa zamani, alafu baadaye tuangalie mtume wa sasa. Maana tukiangalia marais wa Kenya tunatanguliaga na wale wa mwanzo kule, kina mzee Jomo Kenyatta, kina mheshimiwa Daniel Moi, pia kuna mheshimiwa Kibaki, alafu sasa tunamwangalia Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo sasa tunaanza na yule aliyetangulia ambaye ni Bwana Yesu. Ule ni mfano tu. Yesu kwanza kabla hajazaliwa alikuwa awe mtume kwa kina nani? Qur'ani, kitabu ni cha Qur'ani sura ni ya 3 aya yake 49.
3:49.
Al-Karim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Safi.
Na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Mwenyezi Mungu anasema atamfanya Yesu kuwa mtume kwa wana wa Israeli. Yaani Yesu usitarajie awe mtume kwa watu wote. Ti mũtũmwo kũrĩ andũ othe, atakuwa mtume kwa wana wa Israeli. Nĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Israeli. Yesu sio nabii wako. Unang'ang'ana Yesu, unajua watu, mtu yuko kijiji cha Karaba, unasikia anasema Yesu ni wangu wa uzima Labda Yesu Bonoko.
wa milele.
Najua kulikuwa na Yesu Michael ambaye alikuwa amekuja Kenya. Alikuwa amekuja Yesu Michael. Sijui kama Timotheo alimuona wakati huo, alikuwa Kitegela na Yesu alikuja Kitegela. Kwa hivyo Yesu aliyetimilizwa kwa wana wa Israeli, Mungu anasema atamfanya nabii kwa wana wa Israeli, na kweli Mungu akatimiza ahadi, maana watu wanasema Jehova Mungu akanena na Musa akamwambia haivunjiki milele ahadi ya Bwana. Ahadi ya Bwana ilikuwa Yesu awe mtume kwa wana wa Israeli. Je, Mungu alitimiza? Hakutimiza? 43:59 Qur'ani.
43.
Ndio.
43.
Hiyo maiki inaanza vioja mahakamani. 43:59.
43:59.
Hii kanisa inataka hii inunuliwe maiki zingine. Teremka chini.
Hakuwa Nabii Isa.
Hakuwa Nabii Isa, hakuwa Bwana Yesu,
ila ni mja tuliomneemesha,
isipokuwa ni mja ambaye Mwenyezi Mungu amemneemesha
na tukamfanya mithali nzuri kwa wana wa Israeli.
Na Mwenyezi Mungu akamfanya Bwana Yesu kuwa ni mithali nzuri, kuwa na mwenendo mzuri kwa wana wa Israeli. Na ndio alipokuja Yesu anakiri kwamba yeye ni mtume kwa kina nani? 61:6 Qur'ani.
61:6 Qur'ani inasema hivi.
Al-Karim. We ng'ang'ana, Yesu ni wangu wa uzima wa milele, oh, wa uzima wa milele, ananipe, utachomwa sana. Yesu sio nabii wa Wakikuyu wala wa Kisii wala Wajaluo, sio nabii wa Wakenya, ni nabii kwa kina nani? 61:6 Qur'ani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sikiliza maneno mazuri safi.
Nawakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam.
Mwenyezi Mungu anasema na wakumbushe aliposema Nabii Yesu mwana wa Mariamu, kuambia Mayahudi, Yesu aragia na ciana cia Israeli to arĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ ciana cia Israeli, augire kwĩra ciana cia Israeli.
kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli.
Teremka chini.
Mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Inni rasulullahi ilaikum, niĩ ndĩ mũtũmwo wa Ngai kũrĩ inyuĩ. Yesu ni nabii kwa wana wa Israeli. Teremka chini.
Nisadikishe yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati.
Muswadika kwanza anakuja akihakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati,
na kutoa habari njema ya mtume
wa mubashiru birasuli yati min ba'di ismuhu Ahmad. Teremka chini.
Atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad Muhammad.
Koguo nĩ aroka akĩrutaga ndũmĩrĩri njega ya mũrekio wa Ngai ũrĩa ũgoka thutha wake nĩwe Ahmad kana Muhammadi. Na marĩtwa maya mothe merĩ nĩ rĩtwa rĩmwe to rĩramaanisha ũndũ ũmwe, maana yake ni moja. Teremka chini.
Na maana ya majina mawili yote haya ni moja.
Ndio.
Maana yake kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri, na kila chake,
mwenye kushukuriwa na nini ndio, kwani vyote vya Muhammadi Kwa hivyo Yesu anatabiri, anasema kwamba yeye ni mtume kwa wana wa Israeli, lakini anatoa habari njema ya mtume ambaye atakaye Nyuma yake, ambaye huyu mtume alikuja nyuma yake, tutamwangalia ametimilizwa kwa kina nani.
ni vizuri.
Msomaji, kwa haraka haraka, hiyo ni Qur'ani.
Mwalimu,
Tuulize, kabla Yesu kuzaliwa, Biblia ilitabiri atakuwa mtume kwa kina nani? Mika 5:2.
Mika 5:2 nasema, Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Ndiyo. Bali wewe Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda,
kutoka kwako wewe atanitokea mmoja,
kutoka kwako wewe Bethlehemu atanitokea mmoja Ah, hizo maiki zishindwe.
atakayekuwa mtawala. Rivasaika.
Hizi maiki zinahitaji matibabu, maiki inahitaji matibabu. Ah. Alafu wewe unaenda UK, usingeleta vitu kutoka huko, tuletea vitu zinaleta matatizo matatizo hapa, zishindwe. Ah. Wakristo simtoe pesa hawa wapate maiki.
1 2.
Ah.
1 2, mic test.
Niambie ziongee kwa jina la Yesu. Teremka chini.
Haya, nasema
Ah, wewe hiyo ina mapepo ya Kikristo, mbona inakwama kwama?
1 2 1 2. Bali wa Bethlehem,
Aya,
bali wa Bethlehem.
Inna lillahi, ndio msiba huu. Kesho nikumbushe nibebe maiki zangu kutoka UK. Tusipate shida. Ah. Ah. Hii ni matatizo bana.
1 2 1 2.
Haya, tunasubiri kiasi kwa sababu ya hali ya umaskini wa Ukristo. Tusubirini tu hali ilivyo.
Haya, 1 2 1 2. Nafikiri ni betri, kwa hivyo acha tumaanishe sijali.
Ah,
1 2 1.
Sawa sawa.
Ah, kumbe ni wewe hapo. 1
Sawa sawa, hapa niko sawa. Unajua hii ina shida katika jina langu, haiwezi kosa kuongea.
1 2 1 2 1 2, mic test. Ah, jaribu tuone.
Sawa sawa. Saidi, hiyo haikubaliani na wewe, unajua wewe ni sharifu na hiyo maiki iko na nini?
1 2 1 2.
Haya,
Bali wa Bethlehem.
Subhana, tusubirie kidogo. Haya,
Ama ni
betri hiyo,
Wales. Bali
hebu tuisikie hapa, hebu ilete hapa. Haya, haya, haya. Baba baba, ai ishindwe katika jina langu. Haya, ingekuwa Waislamu hapa ningeletea maiki kama 8 pamoja katika jina langu. Haya.
1 2 1 2 1 2, mic testing 1 2 1 2.
Haya, Sawa sawa. Haya,
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
afadhali hapo. Ehe,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
tosha. Ehe, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja
atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Kwa hivyo Yesu anatabiriwa kuwa ni mtawala katika Israeli. Ukisoma kwa Kizungu anaitwa the governor of Israelites, yaani anakuwa kama Waititu. Yeye ni governor wa Israeli, sio rais. Kwanza hata sio rais, governor of Israelites. Msomaji, akishakuwa governor, hebu soma ine ili huyu asirudi pale.
Mwalimu, 5:4 nasema, naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana,
Ndio, naye atasimama na kulisha kundi zake kwa nguvu za Bwana,
kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake,
kwa enzi ya Bwana Mungu wake.
Nao watakaa, maana sasa atakuwa mkuu hata miisho ya dunia.
Ndiyo, yeye Kwa hivyo yeye baada ya kuwa ni gavana, ukuu wake ni mpaka miisho ya dunia. Hapa hatuzungumzii ukuu, kwa sababu kwa mfano tukiangalia kama rais wetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, yeye ni rais wa Kenya, lakini ni mkuu hata miisho ya dunia. Akienda kule Amerika anakaribishwa State House, akienda Tanzania ikulu ya rais. Maana yeye ni mkuu, lakini utendaji kazi wake ni hapa nchini Kenya. Yesu ni mtume kwa Israeli, lakini ukuu ni katika dunia nzima. Nani amekataa? Lakini utendaji kazi wake ni katika Israeli, na utabiri unatimia katika Mika, kitabu cha Mathayo 2:6.
Mathayo 2:6.
Unasikia jamaa naiba, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa, Yesu yuko hapa leo. Hapa akifanya nini? Mukuru Kayaba. Yesu akuje hapa. Labda Yesu Michael ama Yesu wa Songaleni, yule ametoka kule Bugoma, anajua Timotheo, anajua ameishi pande hizo. Kuna Yesu mwingine yu ametoka kule, Yesu Muluya. Yaani nyinyi wa Kristo, haki ya Mungu. Na ni vile mlipiga picha mkasema ni za Yesu na ni colored. Ikiwa picha za mzee Jomo Kenyatta ni za black and white, ya Yesu itakuwaje colored? Mshindwe katika jina langu. Teremka chini. Ehe.
Nawe Bethlehem, katika nchi ya Yuda, uwe mdogo kama katika majumbe wa Yuda,
Nawe Bethlehemu, katika nchi ya Yuda, wewe si mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda,
kwa kuwa kwako atatoka mtawala,
kwa kuwa katika wewe Bethlehemu atatoka mtawala
atakayewachunga watu wangu Israeli,
ambaye huyu mtawala atakuwa mchunga wa watu wangu Israeli. Nani huyu? 15:24 Mathayo, tumpe mapito kiasi, asiseme oh, mwalimu ameziba kila mahala, wacha nikuachie milango. 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo.
Ndiyo.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, mimi Yesu sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopita waliopotea
ila kwa kondoo waliopotea Kwa hivyo Yesu ametumwa kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli, na ndio anasema katika Mathayo, Yohana 17:4 anasema nini?
wa nyumba ya Israeli. Yohana 17:4.
Hili ni andiko ambalo Wakristo na Wasabato wanalipenda sana. Ehe.
17 mstari wake wa 4 inasema hivi.
Ine Yohana Hapa ni maandiko walizoea, mimi nampenda Mwokozi, yeye mwema, na kwenda na mbele mbele. Hapa hakuna kwenda na mbele. Usikifuata Yesu, Yesu ni nabii kwa Israeli, umeenda na maji. Nitakueleza mtume wa dunia mzima. Teremka chini.
Mimi nimekutukuza duniani,
Yesu anasema mimi nimekutukuza duniani,
hali nimemaliza kazi ile ulionipa niifanye.
Maana Yesu alikuwa duniani Israeli, hakuwa mbinguni. Teremka chini.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe niliyokuwa nao pamoja nawe ya ulimwengu kuwako.
kwa utukufu ule kabla Safi.
Jina lako, nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
jina lako wewe Mungu, Nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu.
Walikuwa wako ukanipa mimi.
Safi. Yesu anasema hao watu walikuwa wake akapewa yeye. Swali, hao watu waliokuwa wa Mungu akapewa Yesu ni kina nani? Zaburi 135 andiko lake la 4.
135 Mstari wa 4 Inasema hivi Zaburi.
Ehe. Ndiyo. Na sijui Timotheo amepeleka wapi ndugu yake ovyo. Teremka chini.
Ovyo.
Ndiyo.
Kwa sababu
hiyo ni team, ni team Timotheo. Ovyo kila mkutano. Teremka chini.
Kwa sababu Bwana amejichagulia Yakobo,
Kwa sababu kwa sababu Mungu ametuchagulia Yakobo na Israeli, Kumbe watu hasa wa Mungu ni Yakobo na Israeli.
na Israeli, wale watu wake hasa.
Kwa hivyo Israeli ndio watu hasa wa Mungu, walikuwa wako ukanipa mimi. Msomaji, tushamuona Yesu. Muhammad ni mtume wa kina nani? Huyu kijana ananiinulia vidole tatu hivi, ameshiru. Msomaji,
anakuambia amekuongezea zingine 6.
Ameshiru. Wanasemaga tumeshiru. Ndivyo hivyo sasa. Msomaji, tuangalie Muhammad ni mtume kwa kina nani?
ndio
Kitabu cha Qur'ani 24 34 28.
34 28.
28. Kijana huyu tutamsilimisha hivi karibuni.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Nimemwona akitembea na barabarani, anatembea na stress kweli, anahitaji maombi huyu. Teremka chini.
Una magambuti makubwa kumliko.
Ndio.
34:28.
Ndio.
Inasema hivi, na hatukukutuma,
hatukukutuma wewe Muhammadi, hatukukuleta wewe Muhammadi ila kwa watu wote.
hatukukuleta, ila kwa watu wote, Uwe mtoaji wa habari nzuri,
uwe mtoaji wa habari nzuri na mwonyaji, ndio wanajifuatia tu yale wamekuta nazo babu zao.
na mwonyaji, lakini watu wengi hawajui lolote,
Kwa hivyo Muhammadi ameletwa awe mtume kwa watu wote. 51:25 Qur'ani.
51
Ndio, 25:51 Suratul Furqan.
25:51.
Ndio.
Inasema hivi.
Alafu hii kijiji inatakana ikuwe ya Waislamu wote. Mkujeni Muslimu. Hapa kwanza naona dada ni wengi, tuwaite Halima na Rehema wote na Faharia. Tena chini. Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
Inasema na kama tungetaka,
na kama tungetaka
tungepelekea katika kila mji mwonyaji wao,
tungewapelekea katika kila mji mwonyaji wao,
lakini tumemleta Nabii Muhammad kwa watu wote.
safi Kwa hivyo Muhammad ameletwa kwa watu watu wote.
wote,
Wapi Yesu ameletwa kwa watu wote? Hii ndio kazi Yesu tunaona kwa Israeli, Muhammad kwa watu wote. Kijana ananiambia dakika moja yatosha kutoa kanisani kupeleke msikitini. Msomaji, 42:7 haya inamaliza hapo.
Mwalimu,
Alafu sasa mwalimu alimsifu sana mfasirina wa Qur'ani, aje sasa mtoe makosa tumshangae. 42:7.
42:7.
Ndio.
Jana alimkubali 100%.
Alikubali Farisi sana. Teremka chini.
Na namna hivi, tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu,
na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu
ili waonye watu wa Makka,
ili waonye watu wa Makka
na walio katika nchi zilizo pembeni mwake,
na walio katika nchi zilizomo pembezoni mwake,
nao ni ulimwengu mzima, kwani Makka katikati ya ulimwengu.
iko Nashukuru sana mwenye kuelewa ameelewa. Kwa dakika zangu 15 nimesimamisha nabii wa dunia mzima, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narejesha kipaza sauti ili mwalimu wa pili aweze
Pasta mtarajiwa, kwanza nihesabie, sitaki nipoteze muda. Kwanza namshukuru Bwana Yusufu, Sheikh Yusufu amezungumuza, lakini hakutoa aya moja ambaye nasema Yesu hakutumwa kwa watu wote ndani ya Biblia, hakutoa. Hiyo ndio nilikuwa natarajia, isipokuwa amemaliza na aya ya Qur'ani inayosema 42:7 Qur'ani some, akasema mkosoe, mimi mkosoi, nitakwambia kwa nini.
42:7 Qur'ani Inasema hivi, na namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu ili waonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake na nao ni ulimwengu mzima kwani Maka,
inasemaje mwalimu wangu? ndio, ndio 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 kwani ndio sikilizeni,
iko katikati.
Hayo maneno amekiri huyu ni ya shekhe mwenye kutafsiri, si aya, na mimi na ni kweli si aya nayo.
Inasema hivi, nayo Maka, iko katikati ya ulimwengu na uone siku ya mkutano.
nayo Maka ndio, Kwa hivyo hayo maneno si ya nani? Amesema mwenyewe. Sasa mji ambao uko katikati ya ulimwengu, mataifa yanauzunguka ni upi? Maana akasema huyo, mimi namuuliza Jehova aliye hai. 5:5 Ezekieli.
5:5 Ezekieli.
Mimi namuuliza Jehova. Sasa tuachane na Alfarisi kwanza, simkosoe nauliza Mungu. We vipi?
Kitabu cha Ezekieli inasema hivi, mwalimu wangu.
5:5 Naam.
Bwana Mungu asema hivi.
Sasa yule ni Farisi, hapa ni nani? Bwana Mungu Jehova asema hivi,
huu ndio Yerusalemu, nimeuweka Kati ya mataifa na nchi na nchi Za uzunguka pande zote.
wapi? ndio, na nini fanyaje? Sasa tufate Farisi, tufate Jehova? Wewe. Kwa hivyo mmoja ambao uko katikati ni upi? Na mataifa nafanyaje? Ni Yerusalemu, sio Maka. Nafikiri imekufa. Alikuja akatoa utabiri. Mimi aya alizotoa zote nikirudia baada ya nyingine muda wangu hautatosha. Akasema mwenyewe mwalimu, nenda kwenye Qur'an 3:49 Qur'an Lakini kakosea.
3:49.
Ukitaka kuparaga mti ama kupanda mti uweze ukaanzia juu, unaanzia kwenye shina ndio unakwenda wapi? Sasa yeye katoa 40 na ngapi?
Na tisa.
Na tisa. Haya, soma kwanza 49.
Inasema hivi, na atamfanya mtume kwa wana wa Israeli.
Kathibitisha Mwalimu Yusufu, huu ni utabiri kwamba Allah anasema Yesu atakuwa nani?
Mtume Wa Israeli.
kwa wani? Sasa we anzia aya 45.
45.
Yeye kateremka akakosa kusoma hiyo.
Inasema hivi.
Naam.
Anajua amevalia miwani ambayo. Kumbukeni aliposema malaika.
Naam.
Ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema.
ndio. Sadakta.
Za kumzaa mtoto Bila ya mume.
nani? Kweli.
Bali kutamkwa neno tu.
Yaani Yesu ni neno tu Sana.
litokalo kwake. La kukwambia zaa.
Wewe Mariam.
Ukazaa pasina kuingiliwa.
Ndio.
Jina lake.
Huyo jina lake Yesu
ni Masihi Isa mwana wa Mariam. Mwenye heshima.
Hiyo hakusoma. Yesu ana nini?
Heshima. Katika dunia na akhera.
Kwa hivyo tukimheshimu Yesu hapa ni dunia ama ni mbinguni?
Ni duniani na kesho akhera.
Kwa nini tusimheshimu? Na Yesu ana heshima wapi?
Duniani.
Nipe aya moja ndani ya Qur'ani, Muhammad ana heshima duniani Mbinguni.
na akhera.
Mimi nahama. Mbona ukusoma hiyo? Wewe unasoma huko, unasoma huko kwanza. Toa aya moja ndani ya Qur'ani. Muhammad ana heshima wapi? Duniani na wapi?
Na mbinguni.
Basi ukitoa kijiji chote kama ulivyosema kitakuwa ni cha Waislamu. Usipotoa ushakufa kifo cha mende. Mwalimu Akakimbilia Mika.
nipo.
Mika 5:2.
Nianzie hapo.
Mimi siwezi kutoa aya zingine bila kurekebisha zile katoa yeye.
Bali wewe Bethlehemu Efrata.
Akasema ni utabiri ndio.
Ulio mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda.
ndio Sana.
Kutoka kwako wewe atanitokea mmoja.
ndio Sana kabisa.
Atakayekuwa mtawala katika Israeli.
ndio Jamani, sikilizeni wa Kristo na Waislamu. Hii aya haina makosa wala haina nini. Utabiri wa kwanza unaomhusu Yesu, atawachunga, atakuwa misheni yake ya kwanza ni kwa Israeli.
Waisraeli.
Hakuna anayepinga. Sasa akajua, akasoma aya 4. Naam.
Inaendelea kusema ambaye matokeo yake.
ndio, Sasa Yesu baada ya kulisha Waisraeli, naam, sana Soma aya 4.
yamekuwa tangu zamani za kale. Ya 4 inasema hivi.
Ndio mwalimu wangu.
Naye atasimama na kulisha kundi lake kwa nguvu za Bwana kwa enzi ya jina la Bwana Mungu wake nao watakaa, Maana sasa utakuwa mkuu, Mkuu hata Miisho.
Yesu ndio sana, Sadakta ndio, naye atakaa. Yesu atakuwa nini? nini? Sasa kama Yesu atuhusu, kwa nini awe mkuu? Mkuu anatiwa na anafuatwa, ama sivyo jamani?
Kweli.
Mtu anaweza kuwa mkuu hivi hivi. Wacha nikupe mfano mdogo wa kiulimwengu. Kila nchi duniani ina president, lakini kuna nchi moja uweze ukainyoshea kidole, inaitwaje? Amerika. Kwa sababu gani? Ni kuu, super power. Unaelewa? Ndio lugha hiyo. Sasa ukitaka kujua Mika alikuwa anamaanisha nini, 49:6 kitabu cha Isaya.
49:6 Isaya.
Mika alikuwa anamaanisha kitu kama hiki. Yaani wewe unataka kumchukua Yesu umweke Israeli, wewe kwa maneno bila maandiko haifai.
6 Isaya. Inasema hivi.
Naam.
Naam.
Sasa sikiliza, Mungu anamtabiri Yesu. Naam.
Asema hivi.
Ndio.
Ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuzinua kabila za Yakobo.
Yesu Kristo, Lugha nzuri, kuzinua nini?
Kabila za Yakobo.
Naam.
Na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa zaidi ya hayo.
sana sana Sasa angalia, waliohifadhiwa. Mungu ashamalizana na Waisraeli, anatoa utabiri wa pili. Ndio.
Nitakutoa.
Mungu anasema baada ya Yesu kushughulika na Waisraeli, nitakutoa ya nini?
uwe nuru Ya mataifa.
Nuru ya nini?
Ya mataifa.
Sio Israeli.
Mataifa.
Kenya ni taifa Somalia Saudia Yesu atakuwa nini?
kabisa. taifa. taifa. Nuru ya mataifa.
Bwana hajaiona hii. Malizia.
Inaendelea kusema upate kuwa wokovu wangu.
ndio, Kwa hivyo Yesu ni mwokozi wa mataifa Malizia.
yote. Hata Miisho Ya dunia.
wapi? wapi? Kwani hajaiona hii? Yesu ni mwokozi hata miisho ya wapi?
Ya dunia.
Ya dunia. Haleluya.
Amen.
Huyo ndio Yesu Kristo aliye hai. Akaja akasema, akajikosea, akasoma Mathayo 2:6. Wewe
Yaani anasoma nusu nusu.
Nusu Biblia uvae kanzu ijue. Soma andiko 6 Ndio.
2 6. Inasema hivi, nawe Bethlehemu,
akalinganisha kwamba ndio ule utabiri wa Mika. Ndio.
Katika nchi ya Yuda.
Ndio.
Huu mdogo kamwe.
Sasa kwa ufupi akasema unaona, kwa hivyo utabiri wa Mika na huo vinakubaliana. Na mimi nasema kasoma lakini kakosea. Rudi katika hapa hapo chapter 2 verse 1 and 2.
Inasema hivi, Yesu alipozaliwa Zamani Katika Bethlehemu ya Uyahudi.
ndio Matthew. wapi? wapi? ndio Naam.
Zamani za mfalme Herode.
Sana.
Tazama, mamajusi wa mashariki.
Tazama, Wa wapi?
Wa mashariki.
Wa wapi?
Wa mashariki.
Malizia.
Walifika Yerusalemu.
Wakasemaje?
Wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa?
Wakisema, Ndiyo.
Mfalme wa Wayahudi.
Kwa sababu Yesu alikuwa misheni yake ya Wayahudi kwanza, lazima wangempa cheo cha kwanza. Mfalme wa wapi?
Wa Wayahudi.
Malizia.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki nasi tumekuja kumsujudia.
Kwa maana ndiyo sana, Wamekuja kufanyaje?
Kumsujudia.
Swali la msingi, hao waliotoka mashariki kuja kumsujudia Yesu walikuwa ni Waisraeli ama hawakuwa ni Waisraeli? Bila shaka watu wa kwanza kumsujudia Yesu hawakuwa Waisraeli, watu wa mashariki, na nakuonyesha vizuri katika ukija dakika 10. Kwa hivyo ukija hapo tuonyeshe hao walikosea ambao si Waisraeli. Kwanza bali chukua hii Qur'an, unajua?
Naam, vizuri.
Amesema hivi, watu wa Mungu ni Waisraeli. Sema sema hivi jamani.
Kweli.
Watu wa Mungu ni nini?
Waisraeli.
Haya, nipe Qur'an 41 hapo ukurasa. Utaona hapo.
41.
Unajua ukurasa?
Acha nikamate mwalimu.
Waisraeli ni kina nani? Utapaona tu. Mungu pole pole tu usijali.
Acha nikamate. 41.
Hapa. Hapa. Nafikiri ni hapa. Ama sio hapa?
Si hapa.
Watu
Kamate. 40 anasema
Jamani, amesema Waisraeli ndio watu wa nani?
Wa Mungu.
Haya.
Inasema hivi.
Naam.
Mtu
kama wewe ni mtu nyuma mkono. Msiache haya, malizia.
Yaani upande wao wainue. Mtu au watu wowote.
mtu Tulia, kama wewe ni mtu tena onyewe mnyoshe mkono. Ukiona mtu hajanyosha mkono, huyo si mtu. Haya, malizia.
Inaendelea kusema.
Naam.
Wote wacha Mungu.
Watu wote wacha Mungu wanaitwa Wanaitwa nini?
wanaitwa Israeli. Israeli.
Kama wewe ni mcha Mungu nyosha mkono. Kwa hivyo kuna mtu hajanyosha mkono si mcha nani?
Si mcha Mungu.
Wala si Mwisraeli.
Si Mwisraeli.
Mwalimu
nipo.
Akaja akasema eti Mtume Muhammad katumwa kwa watu wake, akazinukunuku aya wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wewe nakutia kidogo madarasa ndogo, wacha nikuonyeshe hawa watu Muhammad katuma ni kina nani? 24 214 26 214 Qur'an. Baada dakika ngapi? Nzuri.
26 214.
Hao Muhammad katumwa kwao ni kina nani? Sikilizeni mambo.
210 sema hivi.
Naona amekunywa chai mpaka imeisha. Chote soma andiko.
Na uoje
Muhammad anasema waandhir ashiratak aqrabi, Kwa hivyo Muhammad kama ni mtume kaambiwa ndani ya Qur'ani waandhir ashirataka liaqrabin, waonye jamaa zako walio nini mjomba, shangazi, baba mdogo, Na kweli kabisa ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir ambayo tuko na hii hapa, hii hapa inaitwaje?
jamaa zako walio karibu nawe. karibu nawe, shangazi, hivyo hivyo.
Inaitwa hii hapa ya Kiarabu inaitwa tafsiri Qur'an al-Azim al-Imam al-Hafiz Imaduddin anaitwa Ibn Kathir, Muhammad Ibn Kathir. Hii pana aya inasema Abu Huraira akitafsiri aya inasema daa Muhammad sallallahu alaihi wasallam Quraish. Iliposhuka hiyo aya Muhammad aliwaita Makuraish. Hapo nyuma kuna Makuraish hapa? Hapa kuna Makuraish kutoka Maka akiwepo hapo.
Bala
Kwa hivyo Muhammad kawalingania Makuraishi. Yesu Kristo ulitumwa wapi mwalimu?
Nipo
17 18 shafika.
Kitabu cha Mathayo.
Yohana hiyo nzuri.
Yohana. Inasema hivi 17 18.
Ndiyo.
Kitabu ni cha Yohana.
Naam.
Kama vile
Yesu Kristo anasema kama vile wapi?
ulivyonituma mimi Ulimwenguni.
Kenya iko wapi?
Ulimwenguni.
Yesu anasema kama vile ulivyonituma wapi?
Ulimwenguni.
Na mimi naam, ndiyo wapi?
nami vivyo hivyo naliwatuma hao Ulimwenguni.
Kwa hivyo tukiwa hapa tumetumwa na nani?
Na Yesu Kristo.
Kwa sababu hapa ni wapi?
Ulimwenguni.
Ajielewa huyu. Mwalimu Nisomee kidogo 17 aya hapo ya juu juu hapo kidogo.
nipo. Inasema hivi.
Naam.
Maneno haya aliyosema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni.
Kristo Sasa soma aya ya 5.
Ya 5. Inasema hivi.
Naam.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe.
na sasa Baba ndiyo ndiyo Sasa rudi aya ya pili. Unajua nataka kulinganisha kitu, rudi aya ya pili.
Inasema hivi.
Naam.
Kama vile
kama vile mimi Yesu nani Yesu ana nini?
ulivyompa mamlaka. Mamlaka.
Yesu ana nini?
Mamlaka.
Malizia.
Juu ya wote Wenye mwili.
wenye nini? Kama una mwili inua mikono tena. Kwa hivyo kama una mwili uko chini ya mamlaka ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Kama una mwili hauko chini ya nani?
Ya Yesu.
Nipe aya moja, Muhammad kapewa mamlaka.
Kwa wote wenye Akaja akasoma 24 aya yake 21.
mwili.
16 15 21 Mathayo, samahani.
15:21.
Anapenda kuisoma. Asoma sasa 24, 15 24.
Inasema hivi 24.
Naam.
Akajibu akasema, sikutumwa.
Yesu Kristo anajibu akasema, Sasa anzia 21.
Aya 21. Yasema hivi, Yesu akaondoka huko, Akaenda kando za pande za Tiro na Sidoni Na tazama, mwanamke Mkananayo, Mkananayo wa mipaka ile akatokea, Akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi.
akaenda wapi? ndio sana. mwanamke nini? akafanyaje? ndio, ndio, Kwa hivyo huyo mwanamke si Mwisraeli, anamuomba msamaha, anamuomba msaada nani?
Yesu Kristo.
Ndio.
Binti yangu amepagawa sana na pepo.
Sasa soma aya 24 soma yeye.
Inasema hivi, Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
na mwalimu wangu. Yesu akajibu akasema, ndio malizia Ndio.
Naye akaja akamsujudia, Akisema, Bwana, unisaidie.
akasema nini? Ndio.
Akajibu akasema, si vema,
ndio maana hakuisoma, mimi namalizia. Ndio.
Kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa.
ndio Kwa nini Yesu anampatia majaribu huyo mwanamke? Anamjaribu jaribu katika imani. Malizia.
Akasema ndiyo Bwana, lakini hata mbwa yule makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
yule mwanamke, ndio, ndio Malizia.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama.
Yesu akajibu akamwambia, Hakumuita umbwa, alimuita nani?
Mama.
Tena rudia.
Mama, imani yako Ni kubwa.
ndio, amefanyaje? Kwa hivyo ukimwamini Yesu huwezi kuitwa nani? Umbwa. Unaitwa nani? Mama ama ndugu yangu. Kwa hivyo kuna mtu anasema Yesu akutuma kwa ulimwengu, haitwe mama, haitwe baba, ana jina lingine analijua. Kwa nini Yesu kafanyia majaribio mwanamke? 60:10 Qur'an, nimalizie.
60:10 Qur'an.
Andika hiyo hiyo hujui. 60:10 Qur'an, hii ni mpya kwako.
Inasema hivi.
Kwa nini Yesu kafanya majaribu kwa yule mwanamke? Ndio.
Inasema, enyi mlioamini, watakapokujieni wanawake Waislamu wanaohama, basi wafanyieni mtihani.
naam, naam, Kwa hivyo Yesu alifanyia yule mwanamke nini?
Mtihani.
Na Qur'an inasema mwanamke akija tena Muislamu unamfanyia nini?
Mtihani.
Kumbe mwanamke akija yote uweze kumwamini hivi mpaka nini?
Ufanyie mtihani.
Hata pia Qur'an inasema mnawafanyia mtihani. Kwa hivyo Yesu kafanya mtihani, hapa mtihani. Hujaiona hii? Mtihani kwanza bwana, imeisha. Asante sana. Asante sana, dakika zangu zimekatika.
Haya, kipindi cha dakika 15 15 wameweza kukaguana. Kwa hivyo namkaribisha Yusufu dakika 10 zake. Yeah.
Haya, sawa. Haleluya.
1 2 1 2.
Sawa sawa.
1 2 1 2 1 2.
Sawa sawa. 1 2 1 2 sawa. Haya. Haya, sawa. Ai. Sawa sawa. 1 2 1 2. Ah, bado iko chini sana. 1 2 1 2. Sawa sawa. Haya. Sawa sawa.
Mniangalie.
Gani hiyo ndio inapiga? Sawa. Haya. Hii hata hiyo gay bana. Ukristo
1 2 1 2
1 2 1 2. Wakristo maskini. Sawa sawa
1 2.
Kitu kama hiyo bana. Unajua mimi sitaki sauti nyingine bana, tulikuwa tunahubiri wakati tuko wahubiri wadogo. Saa hii tumeenda daraja ingine. Umetoka huko chini. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Sawa. Haya, iko sawa. Msomaji, nilikwambia huyu mwalimu wao sasa aweka muda wangu sasa.
mwalimu, Ameweka.
Ameweka kabla sijaanza.
Anza tena.
Shindwe.
Ongeza dakika 2.
Haya, msomaji, Nilikwambia huyu mwalimu wao ni Muislamu nyuma ya pazia Amemalizia Qur'ani 60:10.
ndio mwalimu. kabisa.
Amesema Yesu alimpatia mtihani nani?
Mwanamke.
Kwa sababu Qur'ani inasema wanawake kina nani? Hebu soma andiko.
Sita ngapi?
60:10.
60:10 nasema.
Anasema hiyo ni mpya andika. Teremka chini.
Enyi mlioamini.
Mwenyezi Mungu anazungumza na alladhina amanu.
Wenye sifa ya imani, enyi mlioamini,
watakapowajieni wanawake Waislamu,
watakapowajieni wanawake Waislamu
wanaohama,
wanaohama,
basi wafanyeni mtihani.
Kwa hivyo wanawake Waislamu ndio wanafanyiwa nini?
Mtihani.
Na Yesu alifanyia mwanamke nini?
Mtihani.
Kumaanisha alifanyia mwanamke nani?
Muislamu.
Na yeye Yesu atakuwa miongoni mwa waliofanya nini?
Waliosilimu, walioamini,
walioamini, kwa sababu walioamini ndio wanafanyia wanawake nini?
Mtihani.
Si nimekuambia huyu ni Muislamu nyuma ya pazia, na lakini Yesu ni Muislamu. Iko wazi, msomaji.
Mwalimu,
hiyo sio mada. Akaja akasema kwamba nchi iliyo katikati ya dunia sijui ni amesema ni gani? Hebu Ezekieli 5:5 tufundishe Kiswahili.
Ezekieli 5:5.
Unajua alikaa Kisumu sana, Kiswahili ilipotea, labda asome Kizungu. Kiswahili namtatiza mwalimu wenu. Teremka chini.
Ezekieli
5:5.
5:5 inasema Bwana Mungu asema hivi,
Inasema nini? Bwana Mungu asema hivi, huyu ndiye Yerusalemu.
huyu ndio Yerusalemu, Umeweka kati ya mataifa.
Kumbe Yerusalemu hauko katikati ya mataifa, umewekwa kati ya nini?
Kati ya mataifa.
Hata Kenya iko kati ya nini?
Ya mataifa,
lakini haiko katikati ya nini?
Ya dunia.
Asome Kiswahili huyu mwalimu. Nitakutafutia kamusi kesho, nitakuletea kamusi ya Kiswahili, maana sitaki kufundisha Kiswahili hapa. Msomaji, Alafu mzuri huyu anatuletea tafsiri ya Ibn Kathir, akasema hata ako nayo hapa ya Kiarabu kwamba Muhammad alitumwa kwa kina nani?
Mwalimu.
Kwa Waarabu, kwa sababu alitoa 26 214. Muhammad alipoambiwa na waonye jamaa zako wa karibu, lakini akasahau pale palikuwa mwanzo wa utume. Akianza lazima unaanza nyumbani. Wewe umesahau charity begin at home. Lazima kwanza uanze nyumbani. Sijui tuanze Kiingereza, unajua ameenda UK sana, tukizungumza nini?
Nategemea ni UK gani?
Kiswahili kinaleta matatizo. Kwa hivyo Muhammadi lazima angeanzia wapi?
Nyumbani.
Akianzia hapo aelekee wapi? 62 62 Qurani 3.
62:3.
Soma 62:2 wa akhirina minhum.
Inasema hivi, Yeye ndiye aliyeleta mtume katika watu,
Teremka chini. Yeye ndiye aliyewaleta mitume, yaani ndiye ameleta mtume katika watu ambao hao ndio jamaa zake wa karibu.
wasiojua kusoma,
Waarabu walikuwa hawajui kusoma wala kuandika. Teremka chini.
Anayetokana na wao,
Na Muhammad alikuwa ametokana na wao,
awasomee aya zake,
awasomee aya zake na kuwatakasa na kuwafunza kitabu
na kuwatakasa, na kuwafunza kitabu, na hekima na elimu nyinginezo,
na hekima na elimu nyinginezo.
Na kabla ya haya,
Na kabla ya haya hao Waarabu
walikuwa katika upotevu ulio dhahiri,
walikuwa wamepotea sana. Teremka chini.
Na amemleta kwa wengine miongoni mwao.
Na yeye Muhammadi kando na wale Waarabu, najua Timo alifikisha pale kwa Waarabu, najua akatoroka msikitini. Kulikuwa na aya nyingine hata ametumwa kwako. Teremka chini.
Na inasema kwa wengine miongoni mwao,
ndio amemleta kwa wengine miongoni mwao nao
walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu nyuma.
tuliokuja Baada ya Waarabu tumekuja tukawa Waislamu. Hata Muhammad ameletwa kwa kina nani?
Watu wote.
Ameletwa kwa Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Wakisii, Waembu. Muhammad ameletwa kwa watu Msomaji, Sindano imeingia.
wote. ukweli unauma eh? Imeingia.
Msomaji, akaja akataka kulazimisha Yesu kuwa ni nabii kwa dunia mzima, lakini aya aliyoleta akaifanyia ukarabati.
Mwalimu
17:18 kitabu cha Yohana. Huo ni ukarabati.
7:18. Yohana Mtakatifu.
Huyu tutamsilimisha hivi karibuni. Mimi nilisema wewe tutakuita Osama. Teremka chini.
Yohana 17.
Ndio. Anasema kijiji ni vizuri kikiwa cha Waislamu. Ati anataka mahala Muhammad amepewa heshima. Hatuzungumzii heshima ndugu yangu. Saa hii duniani jina lenye watu wengi zaidi duniani jina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtu ambaye kuna influence zaidi duniani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Heshima gani ingine unataka? Kila anayesilimu anataka kuitwa Muhammad. Kuna heshima imepita hiyo?
Jina Muhammad hali ya kuwa ni mtu wa mwisho, ni nabii wa mwisho kuletwa duniani, ndilo jina lenye watu wengi zaidi duniani. Yesu ni wangapi? Isipokuwa wale wasokaleni na Yesu Michael, kuna mwingine?
Yesu Ondeto
na Yesu Odeto na Yesu Bali Yesu, kuna mwingine? Bali Muhammad wamejaa duniani. Wama tena anasoma vizuri, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Karibu kwa Uislamu ndugu yangu. Teremka chini, anaisoma vizuri sana.
17 ngapi mwalimu?
17 18.
17 18.
Ndio.
Kama vile ulivyonituma mimi ulimwenguni.
kama vile Kwa hivyo Yesu alitumwa wapi?
Ulimwenguni.
Ulimwenguni wapi?
Israeli mwalimu.
Kwani Israeli iko mbinguni?
Iko ulimwenguni.
Kwa hivyo Yesu ametumwa ulimwenguni, lakini wapi?
Israeli.
Kumi au usiseme, wacha tumuulize Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume 13:23.
Nikisema atasema ni mazinga umbwa.
Atasema zaidi huyu ustadhi Mwiligi anaongeza ongeza, atuongezi.
Mwalimu ngapi? Matendo ya Mitume
13:23.
23 inasema katika uzao wake mtu huyo.
ndio, Lakini nampongeza, anatoa mada kwa umakini na namna inavyofaa. Teremka chini.
Katika uzao wake mtu huyo,
katika uzao wa Daudi. Kuna wakorofi wengine nilifanya nao mkutano na huku Siaya, wajinga wakubwa hata wajui mikutano inafanywa vipi. Teremka chini.
Katika uzao wake mtu huyo,
katika uzao wa Daudi,
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Mungu amewaletea Israeli mwokozi.
Yani Yesu kama alivyoahidi.
Yani Yesu kama alivyoahidi. Mungu aliahidi ataletea Israeli mwokozi na akawaletea Israeli mwokozi, na huyo mwokozi ni Yesu kama alivyoahidi. Na ndio Yesu anasema nini? 17:9 kitabu cha Yohana.
17:9 Yohana.
Hii 17 tutaizungumzia sana. Alafu hapa 9 leo muhimu. Teremka chini.
17 9.
9 Yohana. Ndio.
Ndio mpaka nirudie sana. 17 9.
Ndio.
Mimi nawaombea hao.
Alafu usijifanye huo ni maji, sisi wanchoyo, fungua moja ukunywe. Teremka chini.
Mimi nawaombea hao.
Mimi nawaombea hao.
Siombee ulimwengu.
Mimi siombei ulimwengu. Yesu anaombea hao, haombei ulimwengu. Hao kina nani? 15:24 Mathayo. Hiyo andiko safi sana.
15:24 Mathayo.
Anasema Yesu, kama wewe umfuati labda uwe upande mwingine, lakini uwe kama umbwa vile yani. Lakini ukifuata Yesu unakuwa nani? Mama. Sasa mimi nashangaa hivi umebadilisha jinsia yako. Teremka chini. Si ndiye amezungumza hapa Ulimsikia?
kabisa. Kabisa
mwalimu. Kama wewe si mama, wewe ni nani?
Wewe ni umbwa.
Kwa hivyo sasa labda uchague umbwa ama nini?
Mama.
Amekataa umbwa, amekubali nani?
Mama.
Atatuambia kama alibadilisha. Teremka chini.
Hebu acha nimwangalie. Inasema
ndio.
Wakati huo
15:24.
Ndio nasema mwalimu 15:24, samahani.
Ndio.
15:24.
Ndio.
Akajibu akasema,
Yesu anajibu anasema, sikutumwa
sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea Wa nyumba ya Israeli.
wa wapi? Muhammad kwa kina nani? 758 Qur'ani.
758.
Yaani kwa Muhammad everything is simple, kila kitu ni rahisi. Ukitoa andiko ni direct, teremka chini.
Kila kitu ndani yake, bahari yake.
Ehe.
Sema E Nabii Muhammad, Enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, kwenu nyinyi nyote.
ndio. ndio. enyi watu, ehe ndio, Kwa hivyo Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu Yesu wapi?
wote. Israeli.
Sasa aje atuambie kama yeye ako Israeli.
Mwalimu, najua mara mingi nikisikia mwili ama mili.
Yeye anauliza nani yenye mili? Mili inakuwa wapi?
Mochare.
Ukitaka mwili unaenda wapi?
Mochare.
Sisi ni nini?
Wanadamu.
Hao wana nini?
Ni mili.
Ni mili na mili. Ukienda mochare unaitishaka mtu ama mwili?
Mwili.
Mwili iko wapi?
Mochare.
Usitwe.
Riverside.
Shitweni. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya, haya, haya. Haya, ndizo hizo. Haya, muda mzuri huo. Mwalimu wa Kikristo aje amwangalie mwenzake, afu afunze wa Kristo. Maana tuko wengi. Wakristo wangapi hapa?
Haya.
Haya, karibu.
Kuna kilabu moja inaitwa Churchill Show. Unaijua?
Huyu anafaa kupelekwa.
Yaani huyo bwana ni mzuri.
Kwa Churchill Show huyu ni mzuri sana. Jamani, amemaliza akasema hivi. Kwanza mimi huwa nataka pale. Mwalimu, unajua? Amesema mimi nimebadilisha jinsia ya kiume ama ya kike. Yule mwanamke alipomwamini Yesu, Yesu akasema nini? Mama. Ukimwamini wewe ikiwa si mwanamke, Yesu akakuponya magonjwa yako, ujinga wote, anakuita nani? 2:5 Marko.
Kitabu ni cha Marko.
Yaani mimi nilikuwa nacheka tu.
2:5.
Ehe.
Unajua hii ya kuiona.
Yaani ukishaponywa na Yesu ukafanya nini? 2:5 Marko chapter mwalimu.
Anaikamata mwalimu.
Naam, anasemaje?
Kitabu ni cha Marko 2:5.
2:5. Naam.
Inasema hivi.
Ehe.
Na Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu.
Na Yesu ehe, ndio, Eti nini?
Mwanangu.
Kwa hivyo Yesu anapoponya anakuitwaje?
Mwanangu.
Kwa hivyo kuna mawili, ukiwa mwanamke mama, ukiwa mwanaume mtoto.
Alafu akasema maskini.
Umeelewa? Mwalimu, Amesema hivi, Yesu alikuwa Muislamu.
nipo. Ndio hivyo.
Akachukua maneno yake akaniwekea.
Kwa imani yake.
Akakosea, akasahau, akasoma 62:2 Qur'an.
62
2. Sasa wewe soma mpaka 3.
Acha nikamate mwalimu.
Yaani akasema kwa dakika moja akajikosea. Soma andiko.
62:2.
Anzia hapo.
Inasema hivi.
Ndio.
Yeye ndiye aliyeleta mtume.
Allah amemleta Muhammad
katika watu wasiojua kusoma.
Kwa hivyo Muhammad kwapelekwa kwa watu wasio kufanyaje?
Wasiojua kusoma.
Wangapi hawajui kusoma hapa? Wangapi wanajua kusoma? Kama unajua kusoma na mkono. Ba, sasa kuwe Muhammad ameletwa kwa watu ambao hawajafanya nini?
Hawajui kusoma.
Kwa hiyo Muhammad siwe Kwa sababu tunajua kufanya nini?
si wetu. Kusoma.
Sasa ulikuwa unahubiri Muhammad si wetu. Maana mimi najua kufanya nini? Mwalimu wewe unajua kusoma?
Sana.
Kwa hiyo Muhammad akufanya nini?
Hakutumwa kwa
Tena wao walikuja nyuma, amekubali.
Kabisa.
Kwa hiyo Yesu hakuwa Muislamu, yule mwanamke hakuwa Muislamu. Soma aya 3 hapa hapo.
Aya 3 inasema, na amemleta kwa wengine miongoni mwao, walio bado kuungana nao, nao ndio sisi Waislamu tuliokuja Nyuma.
naam, Muhammad huyo ndio, ndio, wapi? Kwa hivyo Waislamu walikuja wapi?
Nyuma.
Na Yesu alikuwa wapi?
Mbele.
Kwa hivyo Yesu hakuwa Muislamu wala yule mwanamke hakuwa Muislamu.
sana, Alafu unajua akasema dhambi. Amenukuu 17.
Jamani, huyo kamaliza mada. 17:9 isome Yohana.
Kitabu ni cha Yohana 17:9.
Ndio.
Inasema hivi.
Tena subiri kwanza. Sikiza kijana. Mimi na vyombo hata mwenyewe unajua na vyombo. Unafikiri huko UK na kwenda kuuza maandazi? Kule na Wakristo matajiri.
Inasema hivi mwalimu.
Naam.
Mimi,
sikilizeni, mimi Yesu ndio, Akafunga break alivyo mjanja na msomaji wake.
nawaombea hao, siombea ulimwengu. Kabisa.
Sasa soma aya 20.
Ya 20. Tena hii nzuri. Wala si hao tu ninaowaombea, lakini na wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
mimi Yesu ndio, Kwa hivyo ukimwamini Yesu anafanyaje?
Ananiombea.
Wangapi wanaamini Yesu Kristo aliye hai?
Mimi hapa.
Kwa hivyo Yesu anafanyaje?
Anatuombea.
Mbona hujaisoma hii?
Hii haiwezi fika.
Wewe. Mwalimu, nipo. Mimi nilikuwa namsikiza, niandike, akasema wasiandike. Aya zote alizotoa akasema, sikiza ni Kiswahili. Akasema hivi kwa Kiswahili, miili inakuwa wapi?
Mochari.
Wao ni wa
wanadamu.
Wangapi wako na mwili? Nimfundishe Kiswahili. Muko mochari? Wajua mimi namfundisha Kiswahili kulingana vile amekuja.
Yaani kwanza amekubali.
Amekubali wana miili. Kwa sababu hawezi kuwa mtu bila nini?
Bila mwili.
Sasa mimi ungenipa aya moja, Muhammad ana mamlaka kwa watu wote. Hiyo ukinipa nafunga chapter. Yesu Kristo anatawala. Mwalimu, 8:12 14 Yohana.
nipo. Kitabu ni cha Yohana.
Naam.
8:12.
14 inasemaje? Ama 12?
8 kuna ikamata mwalimu.
Inasemaje?
Inasema hivi 8:12.
Naam.
Basi Yesu akawaambia tena.
Yesu akawaambia tena.
Akasema, mimi ndimi nuru Ya ulimwengu.
akasema, Kristo ya nini? Ya nini?
Ya ulimwengu.
Kwa hivyo Yesu ndio nuru ya nini?
Ya ulimwengu.
Ninadai aya nyingine. Wapi Muhammad ni nuru ya ulimwengu?
Yaani haiwezi patikana kabisa.
Wala haipatikane. Mwalimu, Akasema nimesoma vizuri, nimekutega ukaingia.
nipo.
Wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Muhammad hajawahi kuwa rehema kwa ulimwengu. Na ikrashi hiyo aya ndani ya Qur'ani sura ya 80 aya yake ya kwanza.
81 Qur'ani.
Naam.
Mwalimu kuja taratibu.
Nimekutega. Wewe vipi unaingia mzima mzima?
Unajua ukienda namna hiyo kesho aje.
Atapata sababu nyingine maana Waislamu hawatampa nauli.
Inasema hivi,
sikilizeni. Kama Muhammad ni rehema kwa ulimwengu. Isma, sikilizeni.
Inasema alikuja mtume paji.
naam, Muhammad wanayetupambia tumfuate alikuja nini?
Paji Na akageuza uso.
la nini? Ndiyo,
kwa sababu alimjia kipofu.
Kwa hivyo Muhammad alipoendea na kipofu alifanyaje?
Alikunja uso.
Soma maelezo yake, soma tafsiri yake.
Kwenye maelezo yanasema siku moja mtume SAW alikuwa amekaa na wakubwa Makureishi, yu katika kuwalingania dini, kwa hima kubwa, na akitarajia kuwa wakisilimu wao na wanyonge wao watafuata.
ndio, yes, ndio, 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 Muhammad alipenda watu wakubwa, ndio,
sababu wengi walijizulia kwa kuogopa hao wakubwa wao, Wakati huo,
ndio. wakati Muhammad anashughulikia watu wakubwa, ndio, Umma Abdullah Umm Maktum.
akatokea kipofu mmoja, aitwaye Inaendelea kusema na pasi na kujua kuwa mtume ameshughulika, akampigia ukelele.
ndio, naam, Kipofu anaomba msaada kwa mtume. Naam.
Ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, nifunze, na amani katika aliyokufunza Mwenyezi Mungu.
naam, naam, Naam.
Na akamkariria maneno haya.
Kipofu anaomba msaada kwa mtume. Naam.
SAW.
Naam.
Kwa kuwa alikuwa na pupa la kusilimu wale wakubwa, alimfanyia uso yule kipofu.
ndio, Muhammad akamfunyia uso yule kipofu Kwa kumharibia nini?
kwa kumharibu kazi yake. Kazi yake.
Kwa hivyo Muhammad hakumshughulikia nani?
Kipofu.
Alimwachilia Sasa tumuulize Bwana wa mabwana Yesu Kristo aliye hai 10:46 Marko.
mbali. Kitabu ni cha Marko.
Soma vitu.
10:46.
Naam.
Inasema hivi, wakafika Yeriko.
Yesu Kristo Sadakta.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko, pamoja na wanafunzi wake, na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, Yule mwombaji kipofu.
Yesu naam, naam, nani? yupi? Kipofu kwa Muhammad, kipofu kwa Yesu.
Alikuwa ameketi kando ya njia.
Sadakta.
Na aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake, na kusema, mwana wa Daudi, unirehemu.
ndio, naam, Yesu Kristo, Naam.
Na wengi wakamkemea,
wakamkemea kama kule Muhammad, naam, Sadakta.
ili anyamaze. Lakini alizidi kupaza sauti,
akapaza sauti jamali kwa kipofu. Soma andiko.
Mwana wa Daudi, unirehemu.
naam, Sadakta.
Yesu akasimama akasema,
tulia. Yesu akasimama, Bwana wa mabwana Yesu Kristo ambaye ni rehema kwa watu wote, akasema nini?
Mwiteni.
Mwiteni nani?
Yule kipofu.
Malizia.
Wakamwita yule kipofu.
Sadakta.
Wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita.
wakamwambia, naam, inuka,
Akatupa vazi lake akaruka, Akamwendea Yesu.
yule bwana kipofu, akaenda kwa nani? Malizia.
Na Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini?
yes, Hapa Muhammad amemwacha kipofu anateseka. Yesu Kristo anazungumza na nani?
Na kipofu.
Unataka nikufanyie nini? Soma andiko.
Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, Nataka nipate kuona.
akasema nini? nifanye nini? Nifanye nini?
Nataka nipate kuona.
Akasema nini?
Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako Imekuponya.
naam, naam, ifanyaje? Swali.
Mara akapata kuona.
Kati ya Muhammad na Yesu aliyemshughulikia kipofu ni nani? Tufuate Muhammad ama Yesu? Anayeshughulikia nani? Ezekieli 5:5 wewe.
Ezekieli 5:5.
Amekuja akasema nimesahau Kiswahili wapi? 5:5.
Tena unajua mwalimu Muhammad namfuata at your own risk.
Wewe soma, utanisomea mwisho hiyo.
Inasema hivi.
Naam.
5:5 Ezekieli.
Sikilizeni Kiswahili.
Bwana Mungu asema hivi, huu ndio Yerusalemu.
Jehova, Naam.
Nimeuweka Kati ya mataifa, na nchi za uzunguka.
wapi? kati ndio, na nchi Kwa hivyo huko kati nchi unafanyaje?
Za uzunguka.
Ewe sasa Muhammad tukimfuata, je, ni kweli tumfuate? 46:9 Qur'ani, funga chapter.
46:9.
Naam.
Acha nikamate mwalimu.
Hiyo ndio kufunga chapter, kesho japo tuambie.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Sema mimi si kiroba mpya katika mitume.
Muhammad tangaza, Kwa nini?
Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Meza mate. Muhammad afanye nini?
Ajua atakavyofanywa.
Malizia.
Yaani atakaagwa utachomwa.
Hajui.
Wala sijui mtakavyofanywa nyinyi.
naam, Kwa hivyo hata jua Waislamu watafanyaje?
Watafanywa vipi?
Kwa hivyo ukimfuata
balaa.
Yesu anasemaje? 14:1 Yohana.
Kitabu ni cha Yohana.
Soma andiko.
Inasema hivi.
Naam.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Ahadi nzuri.
Mnamwamini Mungu Niamini na mimi.
sana. Malizia.
Nyumbani mwa Baba yangu Mna makao mengi.
kuna nini? Malizia.
Kama sivyo, ningeliwaambia.
yes, Lakini Sadakta.
maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
nafanyaje? Ndio.
Ili nilipo mimi, nanyi muwepo.
mimi nilipo Yesu, Haleluya.
Amen.
Ndio anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana. Ndio kwa sababu nimemkubali na namhubiri mpaka nife. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa ishara, Wakristo wangapi hapa? Mnatisha kweli, mnang'ara. Waislamu, hebu mkono. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hakuna Waislamu. Wameingia mtini zi.
Haya. Sasa ni saa zingine ama ni saa nyingine ya maswali. Tungependa sana swali litoke kwenye kongamano ama kwa wasikilizaji. Kwa hivyo swali la kwanza tunaanzisha na Wakristo, maana Waislamu ndio walianza, walifungua mkutano nadhani. Kwa hivyo kama kuna mtu akona swali huko ya ndani ya mada na ambayo nadhani mnaelewa mada, kati ya Yesu Kristo na Muhammad SAW, nani katuma ulimwenguni kote? Kama kuna mtu ana swali aulize, na kama hakuna kwa kuokoa masaa. Haya,
simama pale.
Dakika mbili.
Bwana Yesu asifiwe. Tuulize swali.
Songa pale uniangalie mimi.
Katika nataka nisomewe Korani 46 hii ambayo imesomwa 9. Ikiwa kama Muhammad alikuwa ni wa ulimwengu wote, kwa nini anajitilia shaka kwamba ajui atakachofanya?
46
Kwani alikuwa anachukua ulimwengu wapi?
Sema.
Hiyo ndio swali tunataka tujue leo. Soma soma Sema.
soma. Sema. Mimi si kimoja mpya katika mitume. Wala sijui nitakavyofanya mimi.
Hapo. Yeye ajue tena atakachofanya nini? Atakachofanywa. Kwani alikuwa anachukua watu wapi? Endelea.
Wala nyinyi.
Wala nyinyi wale mnaofanya nini? Hawa. Mnaofanya nini? Sasa tunataka kujua alikuwa anawachukua wapi?
Haya, karibu mwalimu, dakika zako 5 ujibu swali.
Dakika 5. Msomaji
mingi.
Kuhusiana na hilo, soma hiyo haya kwanza. Anataka kujua tutapelekwa wapi. Tamhurumia huyu. Teremka chini.
Sema.
Ndio.
Mimi si kiroja mpya katika mitume.
Ndio.
Wala sijui nitakavyofanywa mimi.
Ndio.
Wala mtakavyofanywa nyinyi.
Ndio.
Sifuati.
Mimi nashangaa Wakristo kweli hamtumii akili. Maliza andiko.
Sifuati.
Sifuati
ila yaliyofunuliwa kwangu.
Ninaposema hivyo nauliza hamtumii akili kwa hili andiko. Muhammadi hafuati ila atakayofunuliwa. Hawezi kujua bila kufunuliwa. Yaani hao watu mimi washangaa. Mnataka Muhammad yawe mjuaji? Hao watu mimi washangaa. Ajue bila kufunuliwa. Muhammad si mjuaji mpaka ajulishwe na Mungu ili ajue. Anajulishwa tutapelekwa wapi? Aliuliza 40 40 tunapelekwa hapo.
40 40 Qur'ani inasema.
Sikiliza mahala tunapelekwa, alafu mkija mtuambie nyinyi wa Kristo mnapelekwa wapi na nyinyi. Teremka chini.
Afanyaye ubaya, hatalipwa ila sawa na uovu wake,
afanyaye ubaya hatolipwa ila sawa na huo uovu wake.
Na afanyaye wema, akiwa mwanamume mwanamke, naye ni Muislamu, naye ni Muislamu.
na anayefanya wema au sharti naye ni Muislamu, Waislamu wangapi? Unawaona? Teremka chini.
Basi hao hao Waislamu Wataingia paradiso, yani peponi, waruzukiwa humo bila hisabu.
ndio watafanya nini? Takbir. Kwa hivyo Waislamu vile tutafanywa, tutaingizwa wapi?
Paradiso, peponi.
Peponi. Hii andiko moja, Mkristo moja atafika huko, nitoke kwa Uislamu. Msomaji, swali tumejibu.
mwalimu,
Mwalimu wao akauliza, akasema Yesu ni nuru ya dunia, akasahau hata Muhammad nuru, akataka kusikia Muhammad nuru 33:45 huyo kutafuta Muhammad nuru.
33
Teremka chini.
33:45 inasema hivi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Lakini sisi tumekutuma.
ndio ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Sisi tumekutuma.
Tumekuleta.
Ndio.
Uwe shahidi.
Ndio.
Na mtoaji wa habari nzuri.
Safi.
Na mwonyaji.
Kabisa.
Na uwe mwitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Kwa idhini yake.
Ndio.
Na uwe taa.
Wewe Muhammad uwe taa.
Itoayo nuru.
Kwanza yeye sio nuru tu, bali yeye ni ile chombo chenye kutoa nini?
Nuru.
Yesu ni nuru, Muhammad ndiye Ndio factory ya nuru.
chombo cha kutoa nuru.
Kwa hivyo Yesu ametoka kwa nani?
Kwa Muhammad.
Na ndio Muhammad akawa wama arsalnaka ila rahma Kwa hivyo ye Muhammad ni rehema kwa nini?
lil alamin. Hata Yesu alimtaka.
Msomaji, 12:7 kitabu cha Mathayo.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya.
Nini?
Nataka rehema.
Muhammad ni rehema na Yesu anataka nini?
Anataka rehema.
Kwa hivyo Yesu anamtegemea nani?
Anamtaka Muhammad.
Takbir. Msomaji, akaja akasema, oh, Muhammad alijiliwa na kipofu akakosa kumponya.
mwalimu
Kazi ya Muhammad ilikuwa si kuleta miujiza, ndugu yangu.
Dakika 3 au dakika 2.
Msomaji, Kazi ya Muhammad ilikuwa si kuponya vipofu.
Naam.
Hiyo ilikuwa ni kazi ya Yesu. Yesu aliletwa aponye nini?
Vipofu.
Lakini Muhammad kazi yake ni kuleta hoja na dalili na kuwaonya kina Timotheo wakibaki huko watachomwa nini?
zilizo wazi Motoni.
Lakini Yesu hata na yeye huyu anashangaa Muhammad. Yesu alikuwa na hasira mpaka anatukana watu. Luka 13:31. Sikiliza matusi.
13
31 Luka
13:31.
Hiyo hujawahi sikia, andika. Teremka chini.
13:31 inasema hivi.
Ndio.
Saa ile Mafarisayo, kadhaa wa kadhaa walimwendea wakamwambia, toka hapa uende mahala pengine, kwa sababu Herode anataka kuhukumu.
saa ile Mafarisayo ndio, Ndio.
Akawaambia, nendeni mkawaambia yule bweha.
Yesu anaita Herode nani?
Bweha.
Kwa hivyo Yesu anatukana mtu anamuita nini?
Bweha.
Huyo ndiye mzuri. Afadhali Muhammad hakuongea, alikuja uso tu. Yesu anaita mtu nini?
Bweha.
Ashindwe. Msomaji, Yesu nabii kwa kila nani?
mwalimu,
5:31 Matendo ya Mitume.
5:31 Matendo ya Mitume.
Yesu alikuwa anashindwa na mambo mpaka anaita watu bweha. Teremka chini.
Inasema hivi.
Ndio.
Mtu huyo, Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume.
mtu huyo ambaye ni Yesu, Ndio.
Awe mkuu, na mwokozi, Awape Awape Waisraeli.
awe mkuu na mwokozi. kila nani? kila nani? Yesu anasamea kila nani?
Waisraeli.
Ndio.
Toba Na msamaha wa dhambi.
na nini? Inabidi Timotheo avae kilema andike Israeli, awe Legio Maria ama awe Mokorino. Lakini kama utabaki SDA hauwezi kuwa Mwisraeli. Yesu ni mtume kwa Israeli.
Mwalimu umeenda vizuri, nimekuongezea dakika 5. Endelea.
Nashukuru sana.
Mwalimu Timotheo, karibu.
Amesema Yesu katukana, kwa hivyo Yesu ana dhambi. Wewe mwalimu njoo njoo. Fungua Qur'ani 7:176.
776.
Anasemaje? Tumuulize Allah anasemaje?
176.
Watu ambao hawamjui Mungu, Allah anawaita sampuli gani?
Inasema hivi.
Naam.
Na kama tungelitaka Tungeliwanyanyua kwazo.
na kama Sadakta. Naam.
Lakini wao waligandamana na ardhi,
kwa sababu yule jamaa alikuwa hamjui Mungu. Malizia.
Kutaka ukubwa wa kidunia, wakayatupa ya ahera na wakayafuata matamanio yao.
ndio ndio sana, Yes.
Basi hali yao ni kama Hali Ya mbwa.
hali yao ya nini? ya nini? Hata Allah anasema kuna watu kama nini?
Mbwa. Watu wanasema dhambi ni za wana wa Israeli peke yake.
Mwalimu nipo akamuuliza swali, Muhammad kawapeleka wapi? Akaja akairudia aya akaisoma hiyo hiyo 46:9. Isome aya vizuri.
46.
Maana sitaki swali la muulizaji liende kombo kombo.
46:9 Qur'an.
Inasemaje 46:9 Qur'an?
Na ikamata mwalimu.
Naam mwalimu wangu.
Inasema hivi.
Naam.
Sema.
Sema Muhammad anasema atangaze.
Sema. Mimi si kiroja mpya katika mitume.
Ndio sasa akasema Muhammad hawezi akafanya ama kusema bila kufunuliwa.
Kufunuliwa.
Kwa hivyo anafunuliwa Muhammad aseme hayo maneno. Maneno gani sasa?
Sema.
Yes Muhammad.
Mimi si kiroja mpya katika mitume.
Ndio.
Wala sijui nitakayofanywa mimi.
Kwa hivyo Muhammad amefunuliwa kuwa hajui atakayofanyaje
yeye. Wala mtakayofanywa nyinyi.
Kwa hivyo Muhammad hajui atakayofanyaje
yeye wala hao. Wala hao.
Akasema hivi, Waislamu wanakwenda wapi?
Mbinguni.
Wapi?
Peponi.
1971 Qur'an.
1971.
Mbingu yupi?
16 1971 Qur'an.
1971.
Naam.
Na ikamata mwalimu.
Ikamata vizuri mwalimu wangu.
Yaani hao wanakwenda peponi.
Ehe.
Sabini anasema
Jamani sikilizeni, Qur'an inawaambia
wala hakuna yeyote katika nyinyi,
hakuna yeyote katika nyinyi, yani Waislamu, ila
ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Kwa hivyo Waislamu wafikie wapi?
Jahannam.
Wafikie wapi?
Jahannam.
Mbona hakusoma hivi?
Tena mwalimu ala yuko peponi.
Akae
Nipo.
Unasema Allah yuko. Wewe acha hizo zingine za kesha. Jamani, mada safi kabisa. Mimi nimetoa maandiko. Akaja akajiuza tena akarudia Matendo ya Mitume, sikutaka kuisoma. Hebu isome 13:23 Matendo ya Mitume.
13:23.
Sikutaka kuisoma.
Inasema hivi,
mimi hata siwezi kuandika kwa karatasi nije nayo hapa au hapa.
Katika uzee wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi.
Nani?
Yaani Yesu kama alivyoahidi.
Ukitaka kujua anasema nini, soma aya 43 na 6 hapo hapo.
46 Inasema hivi.
hapo hapo. Naam.
Paulo na Barnaba Wakanena kwa ushujaa wakasema, ilikuwa lazima neno la Mungu Linene kwenu kwanza Lakini Kwa kuwa mnalisukumia mbali na kujaa nafsi zenu, kuwa hamkustahili uzima wa milele.
wakasemaje? lifanye nini? ninyi Waisraeli. kwa nini? ndio
Angalieni, twageukia Mataifa.
angalieni ninyi Waisraeli, nini? Kwa nini?
Kwa sababu wamekataa.
Sasa malizia aya.
Inaendelea kusema kwa sababu ndivyo Tulivyoamriwa.
kwa sababu tulifanyaje? Kwa hivyo waliamriwa kufanya nini?
Kuendea mataifa.
Wana wa Israeli walipoleta kiburi kiburi, sasa sisi tukakamata Injili tunaihubiri saa hii katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo alikata dakika moja. Dakika moja mimi namalizia malizia mwalimu.
Waraka muhimu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:1-2.
2:1 hadi 2.
Inasemaje?
Acha nikamate mwalimu.
Inasemaje?
Waraka nzuri. 2:1 hadi 2. Inasema hivi.
Naam.
Watoto wangu wadogo, nawaandikia haya.
Mwisraeli huyo, Anaandika vitu
ili kwamba msitende dhambi.
Naam.
Na kama mtu akitenda dhambi tunaye mwombezi kwa Baba.
kwa bahati mbaya mbaya, Nani huyo?
Yesu Kristo.
Nani huyo?
Mwenye haki.
Yesu mwenye kusa na nini?
Haki.
Naam.
Naye ndiye kipatanisho Kwa dhambi zetu Wala si kwa dhambi zetu tu, bali na kwa dhambi za ulimwengu wote.
cha nini? Waisraeli. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Yasua. Unasemaje wewe mwalimu? Hamna tatizo. Mimi hata ukisema maswali 20, Yesu Kristo yuko hai. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Umpo? Asante.
Haya, naona watu wamempa muda. Hii ni sunna. Haya. Sasa swali linaenda kwa upande ya Waislamu. Kama kawaida, tungependa sana kama Muislamu kutoka kwa uwanja angeuliza swali. Kama kuna Muislamu ambaye anatusikiza anaweza.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mwalimu, mada ya leo ni nzuri sana. Tunafurahia sana. Hapa tunazungumzia mitume. Isa bin Maryam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mwalimu, labda ungechukua maiki ungenijibu moja kwa moja, labda ningekuuliza swali.
Uliza.
Sawa?
Wajibiwa.
Asante. Je, wamjua Yesu kama mtume ama mtu wa aina yote ama Mungu, tuseme hivyo? Sawa? Maana mada ya leo ilikuwa utume. Sawa? Yesu ni mtume na mambo ambayo Yesu alikuwa anafanya ni ya utume. Sawa? Ni ya utume tu. So swali langu ni hili kwa leo na kuuliza hivi kwamba Waislamu wanasema Yesu ni mtume, sawa? Na pia una huo ufununu. Kama una ufununu, je, umeelewa vipi kwamba Yesu ni mtume? Na kama unamuelewa kama ni mtume, je, leo utasimama vipi ama katika hali yako kesho, labda tukiwa mada nje ya utume, utamhubiri vipi Yesu? Swali langu hilo hapo.
Haya, nirekebishe.
Sawa, endelea.
Endelea.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Jamani, ameuliza swali, unajua sisi hatutaki kuwatoa wasikilizaji. Kwa hivyo nikauliza walimu wa kisasa sema tuliweke. Wajua kabla hujahesabu sana, endelea kuhesabu maana muda huu. Na mada ya leo kauza yes, leo tunasema Yesu Kristo ni mtume kwa Tuko pamoja?
watu wote.
Sasa nataka kujua namchukuliaje nani?
Yesu
ni mtume. Kesho kutwa nitasimama niseme ni mwana wa Mungu, nitasimama hujui. Wakolosai 3:11
inasema hivi, hapa hapana Myahudi wala Myunani, kutahiriwa wala kutotahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote na katika yote.
sikiliza, hapa ndio, naam, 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 sana, nani? Yesu yote Yote. Maana yake ni nini? Yesu ukimweka katika utume yupo.
ni mtume,
Ukimweka kuwa mwana wa Mungu Ukimweka kuwa ana uungu Ni yote na katika
yupo. yupo. yote.
Umeelewa? Sasa huyo ndiye Yesu Kristo ali hai. Na ukitaka kuthibitishia mwalimu, maana swali nishamaliza kujibu. Ameuliza swali zuri. Sasa namuonyesha aya ya kwanza mwalimu, 3:17 Yohana Ameuliza swali zuri na msapoti.
nipo 3:17 Yohana.
Inasemaje?
3:17.
Naomba mwenye simu amsaidie mwalimu wangu nafikiri kidogo.
Injili ni ya Yohana.
Sikilizeni vyeo vya Yesu Kristo aliye hai.
Inasema hivi.
Naam.
Maana Mungu
hakumtuma Hapa kama unajua lugha, Yesu amebeba sifa ngapi?
mwana ulimwenguni. Mbili.
Mungu amemtuma. Kwa hivyo kuna ya utume, kisha kuna ya nani? Mwana. Kwa hivyo tukisema Yesu ni mtume sawa, mwana sawa. Tuko pamoja?
Kabisa.
Sasa Yesu una cheo gani chengine? Bado mwalimu sijamaliza. Ameniuliza heshima za nani? Za Yesu Kristo. Ana hivi mwalimu?
Nipo.
25 aya yake ya 31 yo Mathayo.
25:31 Mathayo. Acha nikamate.
Kama sijakosea nafikiri ndio hiyo.
25 31.
31. Naam.
Inasema hivi, hapo atakapokuja Mwana wa Adamu, katika utukufu wake.
hapo nani? ndio, Kwa hivyo Yesu pia ana sifa za utukufu. Sasa anakuja utukufu, ndio,
na malaika watakatifu wote Yesu, pamoja naye.
wanamzunguka nani? ndio, Naam.
Ndipo Atakapoketi Katika kiti Cha utukufu wake.
atafanyaje? wapi? cha nini? Naam.
Inaendelea kusema, na mataifa yote Mataifa yote Watakusanyika mbele zake.
ndio mwalimu, nini? yatafanyaje? Kwa hivyo mataifa yote yanakusanyika wapi?
Mbele za Yesu.
Ndio.
Naye atawabagua kama vile mchungaji, abaguavyo, kondoo, na mbuzi.
naam, naam, ndio, Sasa nyinyi mkituja hapa mtuambie, mko kwa kondoo ama mko kwa mbuzi? Malizia.
Inaendelea kusema, ataweka kondoo Mkono wa kuume Na mbuzi mkono wa kushoto.
naam, wapi? na nini? Sasa mkija hapa mataifa yote yako mbele ya nani?
Ya Yesu.
Mfalme wa Anabagua.
wafalme.
Sasa mtuambie mtakuwa upande gani? Kondoo ama mbuzi? Mimi sijasema kitu, nimeuliza swali. Ukija tusaidie katika sote mbele ya nani? Ya Yesu Kristo. Mtakuwa kondoo ama mbuzi? Ukisema ni mbuzi basi Mungu anajua zaidi. Ukisema ni kondoo basi pia Mungu anajua zaidi.
Moja hapo tuendelee.
Hata wacha nibaki. Mbona nakuja na muda mbona bado ama Dakika mbili nzuri.
dakika mbili.
Wacha nimalize. Wacha nimalize kwa sababu ya kwenda.
Dakika mbili.
Unajua nimemshangaa huyu. Kwani mmeegeza simu saa hii? Mshindwe. Msomaji, kwanza katagulia, mimi nilidhani msomi huyu. Kasema Waislamu wataenda wapi? Motoni. Hapo lazima ningerudi 1971. Hebu tumfundishe huyu. Huyu alikuwa anasomea Uislamu wapi?
1971.
Alikuwa shekhe lakini alisomea dirishani. Teremka chini.
Inasema hivi, 1971.
ndio, Anasema Waislamu wataenda motoni.
Wala hakuna yote katika ninyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ni nini?
Ni wajibu wa Mola wako.
Hebu twende tafsiri ya wasomi, watu wamebobea katika elimu. Teremka chini.
Inasema hivi, wanaokwenda peponi, yani paradiso,
ndio, wanaokwenda peponi na wanaokwenda motoni,
na wanaokwenda motoni, wote wanapitia njia moja,
wote wanapitia njia moja.
Alafu wa motoni wanaanguka huko, na peponi wanaendelea na njia yao ya kufikia huko peponi.
ndio, Kwa hivyo pale
Zungumzia barabara Sirat, watu wanapitia pale juu wote, wa motoni anaanguka, wa peponi anafanya nini?
Anapita.
Sio kwamba Waislamu wataingia jahannam, ushindwe. Msomaji akaulizwa, maana leo anasema Yesu ni mtume, kesho atamhubiri nani? Akatuambia Yesu ni yote katika yote. Kwa hivyo ukiona hii spika unaita nani?
Yesu.
Ukiona kitabu unaita nani?
Yesu.
Maana Yesu ni yote katika Ndio wanasema Simba wa Yuda ni nani?
yote. Yesu.
Dawa ya ukimwi nani?
Yesu.
Mwamba ni nani?
Yesu.
Komando ni nani?
Yesu.
Komando, komando, Yesu ndiye. Yaani kila kitu kwa Wakristo ni nani?
Yesu.
Ukila ugali nani?
Yesu.
Si usanii huu?
Huo ni usanii.
Analeta usanii. Msomaji, akaja akauliza, sisi ni kondoo ama ni mbuzi?
Mwalimu
Sisi si mbuzi wala sio kondoo, maana kondoo kina nani? 50:17 kitabu cha Yeremia.
50.
Ndio anasema ingia, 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 nyinyi mote ni makondoo. Sisi sio kondoo. Teremka chini.
Yeremia Yeremia 50:17.
50:17. Ndio.
Inasema hivi.
Ndio.
50:17.
Yeremia.
Kitabu cha Yeremia.
Ndio.
Israeli.
Israeli Kwa hivyo kondoo ni nini?
ni kondoo aliyetawanywa. Israeli.
Sisi sio nini?
Sio kondoo.
Kwa hivyo yeye atuambie kama Israeli ndio kondoo, yeye ni nini?
Ingoho.
Wewe, yeye alituambia yeye ni mtoto. Sijui nani alimwambia yeye ni mtoto, maana alikuta kwa mama hayuko akajiita mtoto. Unaweza muona huyu muite mtoto?
Hapana.
Msomaji, Muhammad Nabii kwa kina nani? 25:51.
25 25:51.
51 Qur'ani. Ndio.
Qur'ani inasema hivi. Bismillahirrahmanirrahim.
Ndio.
51.
Na hatukukuleta.
Na kama na kwa yakini. Na kama tungetaka, tungewapeleka katika kila mji mwonyaji wao.
ndio, Ndio.
Lakini tumemleta nabii kiongozi, jemedari Muhammad kwa watu wote.
ndio, ndio, 15:24 Mathayo. Hata mimi namalizia na dakika 3 kama yeye. Teremka chini.
15.
Ndio.
24. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea Wa nyumba
ndio, wa wapi? ya